Naam, tuko na mashabiki wa timu mbili, Simba na Yanga. Tunajua weekend hii kuna michezo inaenda kupigwa. Simba anacheza na Ahly tarehe 29, then Yanga anacheza na Mamelodi Sundowns tarehe 30 pale Benjamin Mkapa. Na hapa tuko nao kupiga nayo story kuelekea michezo hiyo, nikianza na shabiki wa Simba Mobe.
Eh bwana, poa, inakuwaje mzee?
Fresh kabisa.
Kama kawa ile ile mwanangu.
Fresh. Tupe tathmini yako kuelekea mchezo wenu dhidi ya Ahly.
Tathmini kwangu mimi ni nzuri kwa sababu nasemekana kwamba kila mtu a play part yake. Ushaelewa eh? Kwamba majirani wote wana misiba. Ila kila mtu angalie msiba wake, atazika au atasafirisha. Ndio hivyo babangu. Ila kama kawaida Mwarabu kwetu sisi hana historia ya kutufunga. Lazima asichomoke tu.
Mmekuwa na maswali mengi mara baada ya kupangiwa Ahly, mlifurahi sana mashabiki wa Simba. Siri ya kufurahia Al Ahly nini? Maana kwenye CAF waliwatoa Ahly.
Unajua sisi tumefurahi kwa sababu unajua ukioa mwanamke mkiachana, alafu yule mwanamke akawa anakupenda tena, lazima umrudie kwa sababu mshazaa. Kwa hiyo maana sisi tuliwaoa Al Ahly na tushazaa. Kwa hiyo maana mke akiomba mtalaka, akiomba arudiwe, atarudiwa tu kwa sababu Al Ahly yule ni mchumba wetu, tofauti na mtu mwingine ambaye sisi hatumfahamu. Umeona? Na Al Ahly kwa Mkapa anakujaga sana na sisi tushapiga sana. Umeona? Kwa hiyo tufe kwake afe kwetu. Kwa hiyo maana tunaona kama ni kawaida sana, tofauti na unavyofikiria au wanavyofikiria wengine.
Kwa kikosi cha Simba ambacho unakiona kinaweza kutoa ushindani kwa kikosi cha Ahly, maanake Ahly wamekuwa mafarao sana, wamewekeza sana kwenye kikosi chao.
Sio shida sana Al Ahly kwa sababu uchezaji wetu na kwao ina maana wanatushinda sisi, ina maana ni uwekezaji. Umeona? Lakini Simba Sports ndo ile ile tangu miaka hiyo, tangu mwaka 1936, na historia ndo ile ile, na Al Ahly ndo ile ile, tubadilika tu labda kwamba ule uwekezaji. Lakini sisi, mimi ninavyoamini au mashabiki wa Simba ambao wanaifuatilia Simba wanavyoamini, kwa sababu Simba unayojua wewe ya kwenye ligi ni tofauti na Simba unayojua wewe ya klabu bingwa. Kwa maana sisi tuta play part yetu. Kumbuka au sikiza au utambue kwamba sisi tuta play part yetu, kwa sababu kwamba Al Ahly wenyewe kupangiwa na Simba tayari wanajiogopa kwamba huyu Simba tunarudiana naye tena, kwa sababu walivyoona ile Africa Super Cup tulivyocheza nao hapa na tukawarudia kule, ina maana kwamba wanajua kabisa kwamba hawa Simba kila tukiangalia video zao za ligi na klabu bingwa ni tofauti. Kwa maana lazima waogope. Wale ni majiant Afrika, lakini na sisi pia ni majiant ndani ya miaka mitano sita hii iliyokuwepo. Kwa hiyo maana wanakutana majiant wawili.
Kwa hiyo unamsikia mtani anasema kuwa Ahly lazima akae.
Hayo ni maneno yake. Na sisi tutazungumza upande wetu, ila siwezi kutoka sana kwa jinsi alivyozungumza yeye, kwa sababu kama msiba anao yeye na mimi nao huo huo, ila nitachozungumzia sana mimi ni upande wangu mimi.
Tuzungumze kwanza hapa Simba na Ahly.
Tuzungumzie kuhusu Simba na Ahly. Kwa yeye mimi ninachofikiria sana, kwa sababu kwa kipindi hichi cha sasa hivi ukiangalia sana, kwa mfano kama Tanzania sasa hivi imeingiza timu mbili ikiwepo Simba na Yanga. Kwa upande wetu ukiangalia sana sana, ina maana sisi tutakuwa tume improve frame fulani fulani. Kwa hiyo kwa kufikiria kwa yeye anavyozungumza yeye, mimi siwezi kumuombea baya dua baya ndugu yangu. Mimi naomba afanye vizuri na sisi pia tufanye vizuri. Kwa hilo kwa upande wangu mimi, upande wake yeye, mimi siwezi kumuombea baya. Mimi namuombea tu afanye vizuri na sisi tufanye vizuri hivyo hivyo.
Tuje kwenye tathmini kwa Simba hii, unaiona inaweza kufanya chochote kitu kupata matokeo chanya mbele ya Ahly ambayo inacheza klabu bingwa barani Afrika. Tunaona mechi yao ilivyocheza na ASEC Mimosas hapa Benjamin Mkapa. Kuna baadhi ya wachezaji wengi sana walisema fitness yao iko chini. Kwa hii Simba unaiona inaweza kwenda kupishana na Ahly?
Uko sahihi, lakini sasa kama alivyozungumza yeye mtani hapa, Simba iliyo inacheza kwenye ligi kwa kipindi cha nyuma na Simba ambayo inakuja kucheza ndani ya kombe la mabingwa kidogo inabadilika kusema kweli. Ila kwa kikosi cha Ahly na kikosi cha Simba kina tofauti kubwa. Kwanza wenzetu wamewekeza sana. Maana kuna mchezaji mpaka anauzwa yuko mpaka B moja, tofauti na Simba. Ila
Modesta pia katoka Dortmund.
ni kweli uko sahihi, lakini sasa ukiangalia sana, mimi siwezi kumbeza sana huyu. Mimi ninachoangalia siku hiyo ambayo yeye atapofanya vizuri na mimi naomba nifanye tu vizuri. Kwa hiyo kwa kikosi chake yeye, kama yeye tathmini yake anaona kikosi chake kitafanya vizuri na mimi kikosi changu kitafanya vizuri, ila kwa upande wake yeye anazungumzia yeye kama unavyosema kwamba tuko upande wake wa Simba. Mimi namuombea tu dua nzuri, afanye vizuri na mimi nifanye vizuri. Ni
Mwanalunya, sasa tupangie kosi ambacho wewe unaona hichi kosi nikikipanga kitaenda kuleta matokeo chanya dhidi ya Ahly.
Mimi naona hayo masuala ya kupanga kikosi tumwachie tu Benchika.
Panga wewe kikosi, manake wewe una haki hiyo pia.
Unajua mimi nina haki lakini sina haki kwa sababu kwamba ningekuwa na haki mimi Simba wangeniteua nisimame pale kwenye nani.
Wewe kama mshabiki.
Mimi hata kama nikikupangia kikosi ni kazi bure kwa sababu nitakawapanga mimi Benchika hata wapanga.
Hebu panga, inaweza kuwa labda bahati Benchika akapita na mkeka wako.
Unajua nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kwamba unajua siwezi kumhukumu mtu kwa sababu gani? Kwamba wachezaji wa Simba wako ni wengi sana. Ushaelewa? Na kocha yupo. Kwa maana siwezi kusema kwamba nimpange mimi naweza nikaanza na Manula golini, kumbe Benchika tayari kasha ana nani? Ana Ayubu. Naweza nikamweka nani Kapombe acheze namba 2, kumbe ana Israeli Mwenda. Kwa maana mimi nitashindwa kupanga kikosi kutokana na nini? Kwamba emotion, kwamba jinsi ya game ilivyo.
Tunakuja kwenye key point pale pale. Wewe ni shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba. Una haki ya kupanga kosi ambacho hicho kikosi wewe ukipanga itawezekana mwalimu Benchika akapita nacho.
I say ndo vile vile kwa sababu gani? Mimi ni mwana sports kweli, lakini sio mwana, yani sio mshabiki wa kupanga panga vikosi. Ukiwa mshabiki wa kupanga panga vikosi mtaani, ina maana unaonekana ni zero brain, kwa sababu kwamba Simba ina kocha mkuu, Simba ina benchi la ufundi, umeona eh? Simba ina watu wa pembeni ambao wanajua kabisa kwamba tukipanga hiki kinaweza kikawa hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nikipanga kikosi na maana kwamba naingilia kazi ya nani? Naingilia kazi ya Benchika.
Za ndani hizi nakupa, kuna mshabiki mmoja alipanga kosi dhidi ya Jwaneng Galaxy na Benchika akapita nacho hivyo hivyo.
Inawezekana kama ni bahati. Kwa sababu gani? Kwamba Benchika ina maana mimi namfahamu Benchika, ila Benchika anifahamu mimi. Hilo lipo, aliko wazi. Mimi namfahamu Mo, lakini Mo anifahamu mimi. Mimi namfahamu Manula, ila Manula anifahamu mimi. Ushaelewa? Kwa hiyo maana hata kama nikimweka Manula pale, ina maana hatojua kama nimempanga mimi pale golini. Ila anachojua yeye kapangwa na nani? Na Benchika. Sasa kwa hiyo swala la kikosi hilo tumwachie Benchika, ndo wakili mkuu wa hilo swala la nini? La kikosi.
Tuje hapa kwa namba 9 wenu Fredi na Pa Omar Jobe. Je, wameplace ile nafasi ambayo ameondoka Juani Mbale nani Bareke na Moses Phiri?
Nikuulize tu kwanza kwamba Fredi na Jobe wana muda gani tangu waingie hapa Tanzania au tangu waitumikie Simba?
Wana kama miezi 3 hivi.
Miezi 3. Wewe hapo unawaonaje?
Mimi kiukweli naona kawaida.
Kawaida. Basi tuendelee kusubiri kwa sababu kawaida unayoona wewe hata mimi, ila mimi ninachojua kwamba mimi ni mshabiki wa Simba na mabosi wa Simba wamemsajili yule, wamewasajili wale kwa kujua nini ni wachezaji, au sio bwana? Kwa hiyo mimi siwezi kuwakosoa. Siwezi kuwakosoa.
Kwa dakika, yani kwa wewe kama unaona mmepigwa au la, yani kuna ile tathmini yako umeshaona amecheza game kadhaa Pao Maljobe na Freddy.
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Mimi siwezi kumkosoa Fred au siwezi kukosoa mchezaji yoyote wa Simba. Kwa sababu ya kitu hiki kimoja au sababu kama tatu au nne hivi, au sio bwana? Kwamba mimi namkosoa Pao Omar Jobe au namkosoa Fred. Je, mimi nilipeleka shilingi ngapi pale klabuni kwenda kumchukua yule mchezaji Ivory Coast mpaka na ipo ndio.
Wewe una kadi ya wanachama? Una haki ya kusema.
Kusema nitasema pale atakapozidi. Ila kwa sasa hivi unajua hapa Tanzania tuna design moja hivi ya kumpa mtu ubaya. Umeona? Pasi kwa sababu Tanzania wengi mashabiki wengi si hatuna subira. Ushaelewa? Mchezaji anakuja leo, anakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ah, yule mchezaji gani? Sio na nini? Haya, wewe unamjua. Wewe si scout unajua wachezaji. Nenda pale klabuni bwana, mimi leo nimekuja mimi ni scout na wachezaji wangu, kuna mmoja uko hivi, kuna mmoja uko hivi, kuna mmoja uko hivi. Na milioni 5 hii hapa. Lakini ukipiga piga kelele mtaani na kuwa ni kazi bure, kwa sababu unawapa ugumu kwanza viongozi, alafu unawapa ugumu mascout wa kuchagulia mchezaji gani wa kumleta pale klabuni. Kwa hiyo maana mashabiki wa Simba tunatakiwa sisi tuwe na subira. Ushaelewa? Kaondoka Fili, kaondoka Baleke, umeona? Watakuja wengine, umeona wamekuja wakina Freddy, wamekuja wakina Pao Omar Jobe. Nani alikuwa anajua kama Onana atafanya vizuri?
Yaani mimi nataka tuwazungumzie Pao Maljobe na Freddy. Swali, je, mmepigwa au la?
Hili jambo nalo umeshindwa kuliongea. Sasa mwanangu wewe, sikiliza. Jamaa kaongea kashindwa. Nataka umwambie wapi kapigwa, wapi yupo fresh.
Ujue Simba siku zote kwanza ni watu wanapenda kujiamini, alafu uwezo wao ni mdogo. Sawa eh?
Eh bwana, unasikia? Kwamba mnapenda kujiamini lakini uwezo wenu mdogo.
Lakini si ni walimu.
Turudi kwako.
Hauwezi kumuita mtu mwalimu ukiwa ni mwanafunzi unamfundisha soka hata siku moja. Huwezi kumuita mwalimu. Yaani huyu ni mwanafunzi kwetu sisi.
Kwa maana hiyo yeye yupo darasani, wewe.
Yaani yeye yuko darasani, sisi ndio mpira tushausoma muda mrefu sana kabla ya yeye.
Haya basi turudi kwenye kikosi chake, tuambie. Wewe ungepewa nafasi ya ukocha pale Simba pale. Unaanza nani na nani?
Pale Simba mimi siwezi kumchagua mtu yote, kwa wote mimi naona kwangu ni wabovu.
Turudi basi Jangwani. Jangwani pale wewe unaanzaje?
Jangwani pale ndugu yangu sasa, kwanza ukimtupa namba 1 Diarra.
Ndio.
Huyo mtu mwanangu achana naye. Huku namtupa baka.
Tunaachana naye kwanza. Eh bwana, umemsikia Diarra? Unamzungumziaje Diarra ambaye ni golikipa wa majirani zako?
Unajua mimi lazima nikwambie ukweli. Unajua mimi kizuri nasifia na kibaya lazima niponda, au sio bwana? Diarra ni mzuri katika kanda hii ya tuseme hapo kwa Tanzania tuseme. Sababu nje hamna uzuri wowote, kwa sababu tumeona alikuwa anafungwa magoli ya ovyo na alikuwa anakubali kuadhibiwa kwenye mipira ambayo sio yenyewe. Na juzi kati hapa tumeona game ya Azam ile, yani goli lile la Faisali, yani angetakiwa yani achieve kwenye nguzo kabisa pale, lakini alichelewa kutokana kwamba alikaa engo ya pili. Kwa hiyo anakuja kufanya saving ya kushoto, tayari ndio mpira ushafanyaje? Ushaingia kwenye nyavu. Umeona?
Mimi nimemuelewa na ndio maana amemsifia Diarra. Lazima amsifie.
Turudi kwako. Namba 2 unamweka nani?
Namba 2 toka kuna Baka, kuna
Njoo, sogea hapo, sogea hapo.
Akae hapo shabiki yake.
Uzuri kwamba hili game kila mtu kama ni kikombe kila mtu anakunywa.
Akae hapo shabiki.
Wewe namba 2 unamwekea nani?
Hawa hawajiamini.
Na kwa nini?
Sasa hivi najua ya Okwasi ashaumia nyama za paja. Sasa baba kitu, lakini inabidi na Dickson Job tu.
Job eh? Kwa nini Job?
Job ana kila kitu. Job anajua kwanza, atajua majukumu yake ndani ya uwanja. Job atajua kwamba siwezi kupanda kwa sababu timu tunakutana nayo sisi ni timu kubwa, level yake ni kubwa. Kwa hiyo lazima una spirit ya kusema kwamba lazima utembee upande kwa kuangalia. Kama bwana Shomari angekuwepo mzima, angekula ubavu fullback namba 2.
Bwana Shomari yuko fiti leo, Alikama amesema kuwa ana asilimia 80 ya kucheza.
Baba Daniel Alves imeisha tena hiyo.
Kwa hiyo kwamba Kibwana Shomari ushamweka tayari.
Yaani tayari kama yupo mzima anaambia mtangazaji hapa. Ishaisha hiyo tena.
Bwana, wewe kikosi chako kwamba ameingia Kibwana Shomari kuja kupambana na wewe. Nahisi kwamba ingekuwa ni nguzo imara ya kwamba kukinga usiweze kupiga Yanga.
Mimi bwana kiukweli Kibwana Shomari mimi simuamini. Kwa sababu kila nikikumbuka mchezo wao wa kwanza wanaingia nani klabu nani shirikisho, nikikumbuka kwamba yani yule mwanaume anayefika airport tu anaanza kupanda juu anatapika kwenye ndege. Yani kama mimi imani yangu ikaishia pale pale. Yani kwamba Kibwana Shomari akikaa, yani mimi nahisi yani kabisa ni kwamba yani wakinaonana wanapita, na yule ni uchochoro. Na ndio maana hata Gamondi sasa hivi kaona kabisa huyu bwana huyu ni simu yako, kwa sababu atakuja kunitia hasara, nitachekwa sana. Ndio maana mpaka Kibwana Shomari anakuwa anamweka.
Sasa hapo umemtaja Onana, tulie kwanza hapa bwana. Unafahamu jamaa anaitwa
Unaona mjana namjua mpaka poda tu mmoja tu, ana mpango wote.
Kumbe ni mpaka poda eh?
Mpaka poda tu kwenye watu wa kazi afanye kazi.
Hebu mzungumzie kidogo mpaka poda Onana.
Nisikie ndio kitu kimoja, maplayer kama wale, kwanza mpira wanacheza Onana, sisi kwanza tushamalizaga zamani tu kama wale. Wale kama kina Saido unavyowaona wale, au sio bana? Sisi mwambie bwana umri umeenda. Yule mpaka poda blaza, sikwambie mtu yote. Yaani kama anataka odi midfielder, anataka winga kabisa kutaka njaa kupita njaa, au sio bana? Huwezi kumweka Onana.
Onana waliwafunga Wydad goli 2 hapo Benjamin Mkapa.
Hawakumbuki hao.
Nisikie nikwambie kitu kimoja blaza. Umesikia kitu eh? Mpira kuna mida mingine na mtu anaichanganya tu, au sio bwana? Mpira kuna mtu anaichanganya. Hivyo ni kwa swali moja blaza. Kibinadamu tu, au sio bana? Hivyo kabisa Wydad kabisa, Wydad unaijua wewe, au sio bana? Iamue kabisa icheze mpira. Wale sasa hivi washa drop blaza. Mimi nakwambia hivi blaza, sikia ndugu kitu kimoja. Mechi si hapa kesho kutwa. Tutakutana na Al Ahly na Al Ahly. Au sio bana? Wao wafanye.
Hapana, nyie mnakutana na Mamelodi.
Mimi nakutana na mimi mtu mweusi mwenzangu, mimi naruka naye yule. Mimi naruka naye vizuri tu. Sasa yeye yule kwa sababu atajifanya labda nitafanya mambo yetu. Sio unajua mambo yetu yale. Si unajua mambo yetu yale.
Mambo gani hayo? Hapo hapo.
Ngoja.
Mambo gani hayo?
Mambo yetu yale. Mchezaji mmoja blaza. Mchezaji mmoja tu blaza.
Kwamba
Simba Sports Club mimi nitaja mchezaji sasa hivi mmoja ndo anatoa hela mimi binafsi yangu.
nani? Nani huyo?
Mwamba Lusaka timu si basi.
Triple C, Mwamba Lusaka.
Basi.
Hapo hapo kulikuwa kuna issue fulani hivi ambayo mlikuwa inazungumziwa Chama pamoja na Pacome Zouzoua. Wewe Chama na Pacome, nani kwako anakuwa the best? Kwa mfano ukiwa wale wawili uende naye unaondoka na nani?
Mimi napenda kitu kimoja kwanza. Mimi ni mwana Yanga Africa Sports Club, au sio bana? Chama na heshima yake. Pacome naye haja muda mchache lakini namba zinasoma. Sio kitu. Lakini kikubwa zaidi brother nikupe siri moja. Chama natakiwa sasa hivi tuzimlinganishe na Pacome. Kwa sababu Chama jana hitilafu ya mguu, nadhani mwenyewe unaijua. Au sio bana? Sasa mjomba, mtu kama yule hitilafu ya mguu anafanya vitu kama vile uwanjani utakosa kumsifia kweli? Eh? Lakini nachamata kitu gani? Pacome na Chama kwa sasa hivi namba zinavyosoma. Chama ingi brother. Pacome anaamua mechi mshikaji wangu.
Kwa hiyo Chama ni zaidi lakini Pacome anaamua.
Yaani Chama kwa Simba pale bora. Lakini akitoka nje ya Simba je Yanga? Ah, brother lazima choma mahindi.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kija Chama kija Yanga pale anakaa benchi.
Sasa anacheza na nani? Namba 8 anacheza. Wewe labda mtangazaji namba 8 anacheza pale sasa.
Sasa wewe ndio unajua wachezaji wako.
Pacome ndani kuna Yaucho, kuna Aziz Ki, Max Nzengeli.
Ndio.
Sasa namba naipatia wapi brother?
Bwana, umemsikia kwamba Chama mchezaji ambaye unamtegemea zaidi, akienda kwake anakaa benchi.
Yes, yes. Hiyo ni kelele za chura brother. Kwa sababu gani?
Kupoza mwanangu umepoa kesi hii kwa jamaa.
Unajua umesikia nikwambia kitu kimoja. Unajua sisi tupo yani tuseme kama sisi ni business class. Ukizungumzia business class ina maana kwamba unategemea kwamba umchukue mtu alafu kesho afanyaje?
Yaani hawa
Kesho akusaidie, au sio bwana? Mashabiki hapo wenyewe kashaanza kwa kuambia kwamba Chama mimi namkubali. Alafu sasa baadaye anakwambia Chama mimi simkubali. Kwa hiyo yani maji kubwa, maji kujaa.
nyie hamna shughuli.
Ushaelewa? Maji kubwa, maji kujaa.
Labda ni mwamba ngoma. Ngoja msikilize ndugu yako hapa kusaidia. Hebu niambie Chama. Zungumza kwanza Chama Triple C Mwamba Lusaka.
Labda nikwambieni kitu kimoja. Katika hapa wote unaowaona hakuna hata mmoja anayejua mpira. Hilo la kwanza.
Ila wewe ndio unajua.
Nisikilize vizuri.
Okay, twende kwa jamani, huyu ndiye anayejua mpira tumsikilize.
Hawa wanalopokwa lopokwa. Nisikilize basi. Hawa hawajui mpira. Unajua mpira mara nyingi huwa una matokeo matatu. Sasa hawa wanahaha, wanajihanyahanya tu, lakini ninachokitambua mimi kwamba mechi ya kesho kutwa Simba dhidi ya Al Ahly, Simba tunazitafuta pointi 3 kutoka kwa Al Ahly.
Sio pointi 3
Mimi ni mnyama.
Sio pointi
Tunazitafuta pointi 3 kumtoa Al Ahly. Sio, umenielewa vizuri? Sisi ni washindani kwamba tunaijua Al Ahly uwezo wake na tunaijua Simba uwezo wake. Unajua Simba wanavyoiangalia ilivyo tofauti na jinsi itakavyocheza. Kwa sababu hapa hakuna hata aliyesomea kocha hata mmoja. Kwa sababu huyu ataiponda si wachezaji wale Simba wote wabovu. Yeye mwenyewe ndo wa kwanza kuwa mbovu kwa sababu hata mpira hajui. Sio, umeelewa vizuri? Hivyo basi kwa msimu huu tulionao hawataki kutamba sana. Simba mechi za kimataifa amecheza nyingi sana. Na mpaka sasa hivi bado tuko vizuri. Aseme mechi gani si tulipoteza kwenye mashindano ya kimataifa ambayo anaikumbuka yeye.
Turudi kwake, mimi sina majibu. Bwana, mechi gani Simba alipoteza kwenye michuano ya kimataifa? Umeulizwa na mwana Simba hapo.
Michuano ya kimataifa. Kwa michuano ya kimataifa kwa msimu huu Simba hivyo hivyo tu bwana.
Ya msimu huu.
Simba akapoteza, Simba alipoteza dhidi ya Wydad.
Kapoteza.
Alipoteza dhidi ya Wydad.
Pigwa na idadi. Jioni kabisa.
Jioni kabisa.
Jioni kabisa.
Alizuia vizuri kweli kwao kule ugenini, au sio bana? Lakini siku zote nikupe siri moja brother. Usikia maji na maziwa yanajitenga ndugu yangu. Maji na maziwa yanajitenga ndugu yangu.
Unamaanisha Yanga ni maziwa au ni maji?
Yaani nikisema hivyo na maana gani? Wydad na Simba yani ni tofauti, au sio bana? Alafu kuja kama mtangazaji hapa jamaa anachokwambia kwamba kwa swala la Simba, oh Yanga ni wabovu, sio hawajui mpira. Brother nisikie kwa makini. Wewe kibinadamu mimi nataka nije swali la jamaa ulomuuliza mwanzo kuhusu Ibrahim nani Omar Jobe na mwenzake Fredi. Wewe brother na kileo kabisa unamuuza mtu kama Baleke unamwacha aondoka mwezi sifuri unamwita Jobe. Eh? Jobe anakupa option gani?
Lakini ni hesabu za mwalimu anayewatumia.
Mwalimu hakuwataka wachezaji bana wale bana. Watu wanataka tuongopeane bana.
Sasa mwalimu asipowataka maana yake hawezi kuwatumia, ndio maana akaleta wachezaji wake ambao wanaamini kabisa yeye atawatumia.
Nimekwambia hivi. Ujue walimu nikupe sima, walimu saa nyingi wanakubaliana na masuala yote, au sio bana? Lakini kwa kifupi wewe mwenyewe hata mtangazaji unavyoangalia tu, ukiangalia ile Simba Sports Club. Safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Moses Phiri na General nani Moses Phiri General anamuita, au sio bana? Na Jean Baleke, au sio bana? Unakuja kufaisha leo safu ya Ngaraeti Jobe na Mazaka nani yule Fredi.
Ngoja nimuulize huyu mwana wa Simba nafikiri majibu. Kaka, tumeulizwa safu ya Phiri na Baleke unaifanisha na Jobe na Fredi?
Unajua usichokijua sawa na usiku wa giza, kwa sababu sisi wachezaji wetu, kwanza cha kwanza, Simba haina mchezaji mbovu.
Sasa tuwashie taa tuone.
Haina mchezaji mbovu hata mmoja.
Ndio.
Bado hajajibu swali hapo. Jibu swali.
Sababu ya kwanza, Jean Baleke mchezaji mzuri, Jobe mchezaji mzuri, na ndio maana tunawatumia. Sio, umeelewa vizuri? Yaani tunawatumia wachezaji hawa kwa sababu tunafahamu uwezo wao na ndio maana wamesajiliwa. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo